Za siku nyingi.
Si bwana. Yaani ndio maana siku zote unaambiwaje milima haikutani ila binadamu wanakutana.
Kuna wengine hao wanasemaje? Asiyesikia la mguu hali walimkavu, wahenga hao.
Kabisa. Alafu ujue wakati umetoka hivi, mimi nilijua ule ni mpapai gani unatembea ndugu yangu, umeisha sana.
Mimi huyo mpapai?
Umekonda uli?
Hamna. Yaani hata wewe ulivyokuwa umetoka kule, nilikuwa najiuliza ile gunia gani la mkaa linatembea. Umekuwa mweusi sana ndugu yangu. Vipi kwanza?
Mimi gunia la mkaa?
Na zamani si unajua ulikuwa hauna kiduku, sasa hivi una kiduku. Nyuma haukuwa hivyo, mimi nakufahamu vizuri wewe.
Basi asante bwana mkubwa, lakini yote kwa yote sisi hatujaonana muda mrefu sana ndugu yangu.
Sana, uweza mimi nilifariki mara mbili mimi.
Sasa inabidi tupate sehemu tulivu kama bichi, tukakae na vinguo vidogo vidogo vya ndani, tupate upepo, tuongee mawili matatu.
Ni kweli kwa sababu hatujaonana muda mrefu, lakini mimi na wazo. Sio lazima tuende bichi. Tungepata hata kama guest hivi tukae, tuingie, tuoge, tujipake mafuta, tuongee. Unaonaje hilo swala?
Wewe bwana mdogo, wewe una akili timamu wewe. Yaani mimi na wewe tuende guest tukaoge, tujipake na mafuta, tuongee. Maongezi yanaongezekaje?
Sasa hatujaonana muda mrefu.
Wewe bwana, hata simu zenyewe zina umuhimu wake bwana. Tunaweza tukaongea hata kwenye simu ya kaisha.